Mimi nataka nisikize kutoka vijana ambayo tayari wameshapokea pesa. Kuja hapa muungwana, seme jina, unaitwa nani? Hello boss. Mambo? Very good. Shaban. Haya, Shaban, hebu nione kama chapa imeingia tayari. Hebu soma hapo.
Dear beneficiary, you have successfully unlocked your startup capital 22 cent to your pochi la biashara.
Very good. So unasema unaitwa Shaban.
Mimi naitwa Shaban.
Sasa Shaban, how did you ulifikaje kwa hii program?
Hii program wakati Baba Raila aliaga, sasa ni wakati wa Mazingira Day, niliona His Excellency Hussein Weytan akiweka post yake kwa Facebook, yani kuna Nyota program application ambaye wananchi wa Kenya ambaye watajiunga naye, yani ili waanze biashara yao.
So uka
Nikadial sasa *254#.
Yes.
Hapo sasa nikaambiwa niongoje. Baada ya kuongoja nimeambiwa nijaze constituency ambayo mimi niko nimejaza kwa Lefe, nikafanya training, nikaenda Lefe kujiandikisha na maswali ambayo nimeulizwa yote nikafanya, na nikafanya training pia ya siku 4, ilikuwepo vizuri.
Very good. Kwa hiyo training, did it make sense to you? Uliona hiyo training ilikusaidia kwa mambo ya biashara?
Inanisaidia kwa mambo ya biashara, ili yani inasema kwamba wewe ukiwa na biashara uwe na muda ambayo utakafanyia hiyo biashara.
You spend time. Okay. So leo umepata senti. Sasa wewe uko na mpango?
Niko na mpango mbili, lakini hiyo mpango mbili,
Hebu sema hiyo mpango nisikie.
kwanza nilikuwa nataka nianze nifungue mahali ya snacks wakati wa yani Ramadhan, watu wakihitaji samosa, wakihitaji chips, nifungue mahali ili niendelee naye.
Yes.
Ile ingine ni sasa, lakini wakati wa kwame nilikuwa nataka ninunue mbuzi nimlishe. Sasa baada ya miezi 3 niende nirudishe nayo sokoni nipate pesa double.
Oh, pesa ya dowry.
Yani wakati wa Eid kubwa kuna wakati watu ambao wana mbuzi, sio?
Yes. Yes.
Sasa niende nimuuzie. Sasa nikiuza sasa hivi nikinunua 3K, labda hiyo wakati nitaenda kuuza 10K. Yani nilishe vizuri.
So unataka kununua mbuzi kama 3,000 hivi, unalisha, alafu unauza na 10K.
Mbuzi Niwa
Baada ya kama muda gani?
Muda 3 months 4 months hivi.
3-4 months.
Sasa hii drought iko mingi na mvua hakuna.
I try to come. Yes.
Sasa unaona mto wa Mandera pia iko kiishia.
Correct.
Sasa kupata nyasi itakuwa shida.
Correct.
Lakini lazima niende ninunue kipande ya shamba fulani ili nipate, yani mbuzi zangu zipate kilio.
Yes. Yes. Nikuulize, hiyo biashara mbili umesema. Have you done any one before? Umefanya hiyo biashara mara nyingine tena ya mbuzi ama ile ya snacks ama
Sasa nataka kwanza nianze ya mbuzi sasa.
Unaanza na ya mbuzi.
Juu napata faida mingi baada ya 4 months.
Yes. Yes.
Sasa nimenunua 3K, sasa nipate 10K, si faida ya 7,000. Kwa hiyo naweza pata faida ya 7,000 kwa 4 months?
Haiwezi, sio rahisi.
Hakuna. Sasa niko na hiyo mpango.
Naona hiyo ni mpango mzuri. Wapi makofi ya huyu Shaban? Pigie makofi jameni. Thank you very much Shaban, nakutakia heri.
Lakini niko na swali leo. Hiyo mpango wangu itakuwa kando, lakini kujitetea ni shida.
Anataka ajitetee mwenyewe ama anataka kutetea wananchi?
Nimtetee kwanza ya watu. Acha nimtetee wananchi wa Mandera.
Haya.
Sasa mimi nataka serikali yako, si umesema sasa hii business imeanzika, lakini kuna on job experience.
Yes.
Sasa hiyo on job experience, watu wao ambao wanaambiwa wafanye hiyo training, kitu ambaye inahitajika kwa vijana ni hizo items ambazo zinapatikana, yani kufanyiwa hao watu training, ila hali kama electricity, sio? Kama course ya electricity mtu kama hata kufanya, si lazima akae na 6 months kwa class, lakini class yenyewe huyo mtu hawezi pata items zake za kupata naye huko.
Correct. Yeah.
Unaambiwa mtu aende anunue na hana pesa ya kununua. Sasa serikali mimi naambia kwanza atupelekee mahali sisi tunaenda kujifunza naye kupata training, yani wenzetu wengine, ili waambiwe waende walete items, hawana pesa ya kununua hizo items. Serikali watusaidie na watupee mahali sisi ambaye watu ambao wanafanya kazi ya electricity Tufanyiwe room za hall ambaye sisi tunafanya practical.
Okay. Wacha nikusaidie. Nafikiri hukupata maelezo kamili. Hiyo on the job training tunafanya hivi. Wale vijana ambao watafaulu tutawapeleka mahali panaitwa Master Craftsman. Hapo kwa Master Craftsman kutakuwa na hizo vifaa zote, sio wewe kulipa, utatumia ya ile Master Craftsman. Kama wewe ni mtu ya electricity, utakuwa pale, the materials will be there. Tutamlipa ule Master Craftsman ile requirements yake yote anafaa kuwa nayo ndio akupatie training. Na wewe hata kama huna pesa ya kukuja asubuhi na kurudi nyumbani, tutapatia hawa vijana wa on job training 6,000 kila mwezi kuhakikisha kwamba wako na fare ya kwenda nyumbani na kurudi for 6 months. Yani tutakupatia 36,000 na ile training sisi kama serikali tutakulipia, na ukimaliza sisi tutakulipia pia mtihani na tukulipie certificate, ndio hawa vijana zaidi ya 90,000 waweze kusonga mbele.
Sasa mi nimeanza startup business sio, lakini hii business sasa nikisema naweza achia sasa madhe nilishe mbuzi,
Aje hapo, hiyo ni sawa.
hiyo ndo poa eh.
Bas, pigeni makofi huyu Shaban. Eh?
Tuongee kama wewe.
Tukutane nyuma ya tent. Sawa sawa. Asante sana Shaban. Niko na mrembo hapo. Hello my dear, how are you?
I'm good.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Hafidha. Naitwa Hafidha.
Afina.
Yeah, I'm good.
How are you, Afina? Very good. How did you get involved in this program? First, where do you come from?
I'm from Banisa.
From Banisa.
Yeah.
Okay. Do you know that gentleman?
Yes, he's our MP.
Okay.
Yeah.
So, asante sana. Mwambie watu wa Banisa nimeshukuru sana. Eh?
Eh.
So, ulijiunga, how did you join this program?
Yeah. Yaani nilikuwa nadhani hii kitu ni uongo. But sahi nimeamini.
Mlikuwa mnafikiri ni scam?
Yeah.
Uh-huh.
But now I believe it. So ningeshukuru.
So how did you apply?
Thank
Ulikuwa nyumbani, kuna mtu alikueleza, kuna
Yeah. Hiyo wakati nilikuwa nyumbani at that time. Alafu after that my father called me, ameniambia kuna kitu naitwa Nyota. So apply that Nyota. Nimesikia ni 50K. So nika apply nikiwa natembea kwa barabara. Nikapata, alafu nikaweka Guba. So message ikakuja. Nimefurahi sana. So asante sana.
ulienda training?
Eh?
Ulienda training.
Nimeenda training Guba. So that's it.
Ukafundishwa vile ya kufanya biashara, pochi la biashara, all the other tools.
Yes.
Sawa sawa. So pesa imeingia?
Now I have received it. Imeingia, asante sana.
Hebu nione. Tayari, eh?
Yeah.
Very good.
Eh.
So mpango yako na hii pesa ni gani?
Nataka nianze cosmetic ya girls.
Yani cosmetics ya kina ya
Cosmetic, yeah. Eh. So nianze, alafu nianze na 10K, ile ingine niweke kwa ni save. Eh, na save.
weke saving Na save.
Yeah.
Tayari kwa hiyo 25,000 tumekuwekea kwa saving shilingi 3,000.
Eh. Yeah.
Uko na 22,000.
Niko na 22K.
Ukianza hiyo biashara ya cosmetics, tuone vile umefanya hiyo biashara, tutakuongezea another 25,000.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa na hiyo 25,000 tutakuwekea 3,000 kwa savings na hiyo ingine uendelee na hiyo biashara.
Yes.
Mimi nataka nikuulize,
Okay.
saving, what do you think about saving? Hiyo pesa ya savings unataka itakusaidia kwa njia gani?
Eh?
Yani nikiweka hiyo 10K alafu nianzie biashara, after that nikiona inazidi, yani inaendelea iko sawa, nitaongeza ile ingine alafu niendelee hivyo.
Very good.
So ni hivyo.
Mpigie mrembo wetu kutoka Banisa makofi jameni. Thank you very much.
Asante sana.
My very best wishes. Salimia dadi na familia yako. Haya, tuko na, wacha niulize, kuna, hebu nione wale watu wamepata pesa katika pochi lao la biashara. Wale wamepata pesa nione, wale wamepata pesa nione. Ehe, wanazidi kuongezeka. So murelax mpaka kila mtu atapata pesa yake kabla ya kuondoka hapa. Msikuwe na wasiwasi. Tuko na pesa ya kutosha na kila mtu atapata haki yake. Hello my dear. Habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Halima.
Halima.
Ya.
Habari Halima?
Mzuri sana.
Mimi naitwa William.
Ya, nakujua.
Unanijua?
Ya.
Okay. So umepata pesa?
Ya, nimepata.
Hebu nione. Ah, tayari.
Ya.
Okay. So hii pesa unataka kutumia kwa njia gani Halima?
Eh?
Unataka hii pesa kutumia kwa njia gani?
Njia ya business. Niko na business ya nguo. Mimi nauzanga nguo. Sasa nataka nibaishe hiyo nguo iko Ya, niongoze hiyo business yangu.
Uongeze. Tayari saa hizi wewe ni mfanyabiashara wa kuuza nguo.
Ya.
Saa hii.
Ya.
Hiyo stock yako, hiyo biashara yako yote ni kama ya pesa ngapi saa hizi?
Saa hizi mbeleni ilikuwa mingi sana, lakini saa hizi juu ya drought imepunguzika chini.
Imeenda chini. So ni kama pesa ngapi? Ni kama ya pesa ngapi?
Ya 25 hivyo.
25,000.
Ya.
Sasa utaongezea hii 22,000.
Ya, Pumzika juu.
Utaongeza? Eh?
Ya.
Utaongeza?
Ya.
Ndio ikue juu.
Ya.
Unanunua hiyo biashara yako unanunua kutoka wapi?
Kutoka hapa tu Mandera.
Aha. Uko na
Hapana, sina.
Una?
Lakini ni si nyash, lakini dash, lakini si sana. Ndio, lakini kubwa sana.
Okay. Asante sana Halima. So nakutakia heri na ung'ang'ane kabisa.
Sawa, Ya, karibu Ya.
Sawa sawa. Si utasalimia familia yako? Eh.
Sawa, kwa tutam kwa William Samoei Ruto.
Haya, asante sana.
Sawa, asante.
Okay, Halima. Thank you.
Karibu sana.
Asante. Haya, niko na muungwana hapa. Muungwana wa mwisho. Unaitwa nani boss?
Naitwa Mohamed Birik.
Mohamed.
Yeah.
How are you Mohamed?
Mzuri sana.
Uko salama?
Uko salama.
Umepata senti kwanza nijue?
Nimeona. Nimepata.
Iko tayari?
Iko tayari.
Mohamed Birik. Oh, tayari hapo.
Yeah.
Haya. So Bwana Mohamed, ulijiunga namna gani? How did you apply?
Nimeapply, nilikuwa nimeona iko rafiki yangu aliniambia iko program ya Nyota.
Yes, weka hapo. Ehe.
Iko program ya Nyota, aliniambia tumeapply pamoja na yeye. Lakini bahati mbaya yeye hakupata. Sasa mimi nimepata hivyo.
Umeenda training?
Nimeenda validation. After then nimeenda training 4 days. Tulienjoy vizuri training. Tumechukua huko knowledge vizuri. Sasa tukifika mpaka hapa sasa hivi.
Very good. So sasa umepata pesa. What is the plan?
Yeah, the plan nimeplan, nataka najua ile biashara ya mbuzi ndio mimi najua. Sasa hii wakati wa ukame biashara ya mbuzi, nataka hiyo pesa nataka niweke mbuzi. Sasa hii soko mbuzi moja ni kama 2,000 rahisi. Nataka ninunue kama 10 nipeleke nyumbani, nyumbani niko na ingine mpaka kama 5 niongeze, mama iko na yake, pange pange, moja inaweza kuwa
Moja.
Moja.
So saa hizi kwa kiangazi hii unanunua 2000.
Moja sasa moja.
2000.
Nimenunua ingine tatu juzi.
Umenunua juzi tatu.
Tatu.
So unataka kwenda kuongezea hii?
Nataka kuongezea ingine.
Sasa kama unanunua na iko kiangazi, utalisha namna gani hii mbuzi yako?
Nitalisha, iko kazi nyingine nafanya taxi driving. Iko taxi nalipa rent kwa ile siku 400, 300 nanunulia ya kupatia chakula mbuzi.
Okay. Very good. So wewe uko na biashara ya kando, lakini mimi naona hii yako ya mbuzi iko mbele.
Asante, asante.
Eh?
Nafanya.
Sasa Bwana Mohamed Birik, kuna watu wanasema hii pesa ni kidogo.
Si kidogo. Ukitumia vizuri pesa sio kidogo. Nataka tu akili.
Inataka akili. So wale wanalalamika ni pesa kidogo, ni pengine akili yao ndio kidogo.
Ni kidogo sana, hana mapango.
Hana mpango.
Hana mapango.
Okay. Wapi makofi ya Mohamed Birik?
Sawa, asante, asante Rais.
Tutasalimiana boss. Asante sana. Thank you very much. Sasa kwa sababu ya masaa, hebu nione wale watu wamepata pesa kwa simu. Weka simu, weka simu, weka simu, weka simu. Eh? Bas. Kama pesa haijaingia usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi. Mpaka pesa itaingia kwa simu yenu, kwa sababu tulishawapangia, tulishawatrain, tumekuja na hiyo pesa, tutaingiza kwa mtandao, kila mmoja wenu atapata pesa zake, kwa sababu ni haki yenu, ni ahadi yetu, na tutasonga pamoja. Kwa hivyo Mandera, mimi nataka niseme asante sana. Tumekubaliana, mimi narudi hapa mwezi wa 4, tukuje tupangane na mambo ya maendeleo. Nawatakia baraka za Mungu. Thank you very much. God bless you. I love you, the people of Mandera. Thank you very much.
Asante sana. Your